Aishi Manula ambayo pia imeleta stori nyingine ya tofauti, dirisha lipo wazi, lakini mazingira hayo inaonekana treatment ya Manula hapa katikati ni watu tu kama walikuwa wamesahau, lakini mwanzo ilipigwa sana kelele baada ya mambo kuonekana kutokwenda makosa yale ya Camara kipindi fulani hivi, lakini saa hizi kimya, watu tumeibuka tena baada ya kuona hayupo kwenye kikosi.
Ya, Aishi na Watanzania nawaelewa kwa nini wanamlilia sasa hivi Aishi. Ni kwa sababu zaidi si kwa ajili ya Simba. Aishi ndani ya Simba nafasi yake inawezekana akasema milango ishafungwa. Aishi sasa hivi watu wengi wanampigia kelele kwamba tunataka kumuona Aishi, tunataka kumuona Aishi kwa maslahi mapana ya Taifa Stars kuelekea kwenye mashindano haya ya CHAN. Kwa sababu nafasi yake ndani ya Simba, mtu ambaye anavaa jezi ya Simba sasa hivi kwenye lile eneo, Moussa Pinpin Camara, ameonekana yuko comfortable kabisa. Unaweza ukaenda kwenye mechi, una uhakika Che Malone hata akikosea, Hamza hata akikosea, mshambuliaji ana kazi tena kwenda kumfungua Moussa Pinpin Camara ili aweze kuweka mpira kimiani. Amefanya saves kadhaa kwenye ligi mpaka muda huu tunaozungumza. Moussa Pinpin Camara kwenye ligi kuu Tanzania bara pekee amefanya saves zaidi ya 22. Ukiniuliza mimi nani aliyoipeleka Simba hatua ya makundi ya michuano ya CAF Confederations Cup, mimi nitakwambia ni Moussa Pinpin Camara. Ile save aliyoifanya dakika ya 90 kwenye mchezo versus Al Ahli Tripoli, ile ndo ambayo inaifanya Simba Sports Club muda huu tuione kwenye Confederations Cup. Inawezekana safari ya Simba ingekuwa imeishia pale. Kwa hiyo wana Simba tayari wana imani naye. Wanaona okay, tumeshapata mbadala wa Aishi Manula kwenye eneo la namba 1 hapa kwenye timu yetu. Sasa Aishi Manula, debate inakuja wapi? Tumeziangalia game za Stars hivi karibuni, games ambazo Aishi hakuwepo na game ambazo Aishi alikuwepo. Tumekuja kuitumia reference ya Stars kwa goalkeeper ambaye ni namba 2 kwa taifa letu, Metacha Mnata, kwenye mashindano ya Mapinduzi.
Mapinduzi.
Tumeona no, hatuwezi kwenda na watu wa aina hii.
Hatuwezi kwenda.
Tunamhitaji tena Aishi Salum Manula. Hasa huyu Manula ili aweze kuwa fit kuvaa jezi ya Taifa Stars ni lazima huku Simba apate nafasi.
Nafasi.
Sehemu ambayo atakuwa anacheza mara kwa mara, sehemu ambayo atakuwa na train na team kwenye zile game ambazo unaziendea dhidi ya wapinzani ambao unaamini kabisa lazima saikolojia ya wachezaji iwe juu. Kwenye mazingira aina ile mchezaji anaweza asicheze, lakini yeye kuwepo tu part ya timu, namna wenzio wanavyoongea, namna wenzio wanavyojiandaa na ule mchezo, namna kocha anavyoanikiza kwenye timu, yeye pia inamuingia ili inamjenga kwamba bwana yeye hata kama sichezi, lakini hii timu ambayo mimi na nipo sasa hivi kwenye benchi hapa, hili ni jukumu letu sisi kuipambania. Ndio maana Aishi kwenye kipindi cha hivi karibuni ambacho amekosekana hata kwenye benchi la Simba, watu wameweka doubts. Kwa nini Ally Salim anakaa Aishi akae kwenye ile benchi? Kwa sababu watu sio wanataka kumuona Aishi tu akiidakia Simba Sports Club, lakini wanaamini bwana huyu ndio goalkeeper ambaye sisi kama taifa tunamtegemea.
Wanaamini ana uwezo.
Mimi na uhakika tusingekuwa tuna michuano ya CHAN mbele yetu, labda mlango wa Aishi Salum Manula kuzungumza kwa sasa hivi ungekuwa umefungwa, tungekuwa tunamsubiri labda dirisha kubwa. Lakini kulingana na mazingira ya kwamba taifa sasa limegeuka kwenye kabati lake la nguo, limetafuta nguo nyingine ya kuvaa kwa ajili ya sikukuu ya CHAN, limeona nina suti yangu moja iko kwa fundi, lazima nikaichukue.
Hakuna.